Dada, samahani nakuomba kidogo.
Nani mimi?
Huyo mwenzio uliongozana naye.
Yuko wapi?
Ah, basi uko peke yako, njoo wewe.
Vipi? Mbona umeniita kuongea kitu?
Mboma, eti Mboma. Mimba nani? Mambo.
Na haraka kakangu, ongea ulichoniitia.
Kaa.
Kakangu umeniita tena nikae?
Umemove kutoka kule mpaka hapa unashindwa kukaa tu.
Kakangu unanipotezea muda, sema ulichoniitia.
Jina langu naitwa Kiko Coco. Au unaweza ukaniita Kiko Macheda. Ila wengi wanapenda kuniita Koko Loko. Tajiri kutoka Keko. Hivyo ni vitu vyangu. Na niangalie huku. Hii ni nyumba yangu.
Nyumba hii?
Nyumba yangu nimenunua.
Kwani nyumba imeuzwa?
Sasa nawezaje kununua kitu kisichouzwa? Ili kitu kinunuliwe lazima kiwe kinauzwa. House for rent, house for sale.
Hongera.
Kaida. Kaida. Umepata bahati kwa sababu nimenunua nyumba na wewe ndo mtu wa kwanza na kuona, afu mimi bachela vile vile. Jumba lote hili mimi muoga wa kukaa peke yangu. Kwa hiyo imekuwa kama bahati, Mungu kakudondoshea neema.
Subiri kwanza. Kwa hiyo hicho ndio ulichoniitia hapa?
Yeah. Kiukweli wewe ni mzuri, wewe ni mwanamke mzuri sana. Kwa sababu unajua nimekuona tangu unakuja ulivyokuwa unazipiga zile catwalk. Ulikuwa unapiga catwalk kali sana. Mimi mara mwisho niliona hizo catwalk nilivyohudhuria Miss Tanzania. Kipindi cha Hashim Lundenga ndio alikuwa mamisi wanapiga hizo catwalk. Sasa hivi hiki kipindi cha nani huyu? Sijaona. Hiyo rangi ulionayo ni rangi ambayo adimu. Wenzio wanaipambania hiyo rangi. Ile inachukuliwa kopo, linatiwa maji, linatiwa mdalasini, linatiwa maji ya beti, linatiwa majani ya mgagani, linatiwa kila kitu ile kwa ajili ya kunani wanaita mkorogo.
Subiri kwanza, subiri kakangu. Leo unanipotezea muda wangu na kuja kuongea matope kama hayo. Wewe kaka una akili timamu? Eh?
Kwa nini unanionaje?
Kwa taarifa yako, mimi ni mke wa mtu eh? Tena hiyo mwanzo na mwisho. Ukiniona sio kunisimamisha simamisha huko, mimi ni mke wa mtu.
Sasa sikia, hapo pazuri. Cha mtu kinaliwa na mtu, chuma ndo kinaliwa na kutu. Yaani wewe ungeniambia sio mke wa mtu ndo ningeona ni uongo.
Hivi mzima wewe kweli wewe?
Kinachotokea hapa ni kama masuala ya usajili. Wewe unafikiri labda timu kama Madrid wanavyomtaka Hazard hana timu?
Yaani ningejua light, ningejua nimeitwa na 99 mkwaju, nisingekuja kukaa hapa. Mjinga mmoja wewe.
We nini wewe kutongozwa bahati wewe hii? Muone huyu. Nyinyi ndio wale mnamaliza njia nzima mkiwa mjatongozwa, mnafika makoni mnajiangalia kwenye vioo. Mimi sijatongozwa nina kasoro gani? Kumbe wewe mwenyewe unapoteza bahati. Unapoteza bahati, baadaye mnakuja mnasumbua wataalamu waganga wa kienyeji. Mimi nacheza kwetu kwenye harusi za wenzangu, kuolewa siolewi. Bahati kama hizi mnazipiga teki. Unajua Mungu kakuandikia nini wewe? Au unakuwa unakataa kataa tu bahati? Unamkataa tajiri wa keko. Unamkataa tajiri wa keko wewe. Wewe ndio mimi wananililia kwa taarifa yako. Alafu sasa nikwambie wewe una uzuri wowote. Nilikuwa nachangamsha genge, tunachangamsha mdomo kwa sababu kutongoza pia inahitaji mtu wewe unafanya fanya mazoezi ili usisahau. Kwa hiyo nilichokuwa hapa nilichokuwa nikifanya nilikuwa nafanya mazoezi nisisahau. Lakini kwa uzuri dadangu una. Mungu hajakujalia yani. Fanya miguu hiyo kampuni wa Ikulu, una lolote. Wewe vipi bwana? Nilikuwa nakupa kapaka hapa mafuta kwa mgongo wa chupa, utajiona queen ati unaondoka tena unabadilisha. Mke mtu, cha mtu kinaliwa na mtu bwege. Wewe nini bwana? Unakaa huko unapita pita hapa na nisikuone tena unapita. Nisikuone tena unapita mtani maununua.